Akizungumza katika mkutano wa Kamisheni ya Utumishi wa Tume za Utumishi Serikalini, Waziri Haroun amesema endapo tume za utumishi zitasimamia na kufuatilia ipasavyo nidhamu, heshima, maadili yataweza kuongezeka katika sehemu za kazi, pamoja na ufanisi na utendaji kazi unaweza kuleta tija kwa taifa na jamii kwa ujumla.
Tume za Utumishi Serikalini ndo zenye jukumu la kujenga nidhamu katika taasisi zetu zote. Nidhamu ya wafanyakazi inategemea namna tume hizi zinavyofanya kazi. Mfanyakazi anapofanya kazi vizuri, basi ina maana tume nayo inafanya kazi vizuri. Mfanyakazi anapofanya kosa katika tume ya utumishi, basi tume lazima ihakikishe kwamba jambo lile linarekebishwa haraka sana.
Mwenyekiti wa Kamisheni ya Tume ya Utumishi Fatma Gharib Bilal amesema lengo la mkutano huo ni kubadilishana uzoefu na tume za utumishi wa umma na kupata fursa ya kusimamia nidhamu pamoja na kujadili matatizo mbalimbali yanayowakabili watumishi na kuyapatia ufumbuzi.
Itakuwa fursa muhimu sana katika suala zima la kuimarisha utumishi wa umma, na pia tutaimarisha utamaduni wa vyombo hivi wa kukutana kwa kujadili mada mbalimbali.
Akitoa mada ya majukumu ya kamisheni na uwezo wa utoaji wa miongozo, mkurugenzi miongozo wa kamisheni hiyo Mahfuzi Mohamed Hassan amesema dhana ya muongozo inatoa maelekezo ya hatua za utekelezaji wa masuala ya ajira kulingana na sera, sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Washiriki wa mkutano huo wameishauri tume kupewa uwezo wa kujiendesha wenyewe hasa katika masuala ya kifedha.
Tunaomba idara ya utumishi kwamba basi warekebishieni mishahara mpaka hapo tutakapata staff, tutawapandisha madaraja yao, lakini napo kule wanakuambia tume kwanza lazima muwapandishe madaraja. Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo tunaipata sisi katika tume zetu hizi.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.